Kila mtu leo anatamani kuwa bora, lakini tujiulize tu, ubora una maana gani kwako? Ni kuwa juu zaidi ya wengine ama wale wengine wako juu zaidi yako? Na kila mmoja anapokuwa juu zaidi ya wengine ndio anajisikia vizuri, si ndio? Mimi nataka nikwambie kitu leo. Ubora ni kufanya kitu kilichokuwa ndani yako, ndani ya uwezo wako, katika himaya yako, kwa nguvu zako zote mpaka kufikia 100% unachoweza kukifanya. Kutoa yale yaliyokuwa ndani yako, kuyaonyesha nje kwa 100%, si ndio? Huo ndio ubora. Sasa wengine walivyo navyo ndani wanavifanya kweli kwa ubora mkubwa sana na kwa 100%, lakini wanajishusha, wanajidharau kutokana wanaoona wengine wapo juu zaidi yao. Nikwambie tu, asilimia zitakuwa 100 zile zile, lakini juu na chini kuna tofautiana sana. Unaweza ukawa chini ya mwingine lakini unafanya kitu chako kwa 100% na pengine umejitahidi kadri ya uwezo wako kufika hapo ulipofika. Sasa si kwamba umefeli, lakini hujakuwa kama yule, lakini si kwamba hujafanya kwa 100%. Ni wewe pekee unaweza kujifahamu kwamba hiki kitu nimekifanya kwa kiwango gani. Watu wengi sana tunafeli na kujidhani kwamba tumeshindwa kwa sababu tunataka kufanya juu zaidi ya wengine, ikiwa hatutaki kujitazama kwamba pale tulipofika ni mwisho wa uwezo wetu. Kwa ubora wa kitu ni kufanya kadri ya uwezo wako mpaka kufikia mwisho wa uwezo wako. Huo ndio ubora. Nataka leo acha kushindana na wengine kwa maana watakushusha. Acha kujifananisha na wengine kwa maana watakukatisha tamaa. Hauwezi kuwa juu zaidi ya wengine wote, lakini unaweza ukawa juu zaidi yako, zaidi ya jana yako, si ndio? Kwa hiyo cha msingi acha kujifananisha na wengine, bali jifananishe na jana yako. Ubora wako wa leo uwe tofauti na jana yako. Na hiyo ndio njia pekee sana ambayo itakuinspire wewe kufanya kitu. Lakini ukitazama wengine wanaweza kukukatisha tamaa, kwa sababu unaona wanafanya vitu vikubwa, wewe unafanya vitu vidogo. Kwa hiyo kwa nini uendelee na kitu hicho? Lakini njia bora ya kufanya uzidi kusonga mbele na kuendelea ni kutazama jana ulifanya nini, leo upo katika ubora gani, na kesho uwe katika ubora mwingine. Shindana na wewe mwenyewe na sio mwinginewe. Asante sana.